Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Tunaendelea na somo letu la pili katika mfululizo wa masomo ya kinanda katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa, kwa watu ambao wanajifunza kinanda kwa mara ya kwanza. Kwenye somo lililopita tulikuwa tunaangalia major scales za ufunguo F sharp, tukasema ni namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na hii ni moja, yani do, re, mi, fa, sol, la, ti. Leo hebu tuangalie kitu kinaitwa major chords katika ufunguo F sharp. Tunapozungumzia major chords, jambo la kwanza utakiwa kwanza ujue maana ya chord. Chord ni pale ambapo noti zaidi ya moja zinaungana kutengeneza pigo fulani la kimuziki. Kwa mfano nikachukua noti ya kwanza, nikachukua noti ya pili, au nikachukua na ya tano, nikiziunganisha nikapiga kwa pamoja, hii tutaita ni chord. Au nikachukua ya kwanza, ya tatu na ya tano nikapiga, hii itaitwa ni chord. Kwa nini? Note zaidi ya moja zimeungana na kutengeneza pigo la kimuziki. Sasa leo tuangalie major chords katika ufunguo F sharp. Tunapozungumzia major chords za ufunguo F sharp, kodi namba 1 ni hii hapa. Kodi namba 1 inaundwa na note namba 1, namba 3 na namba 5. Kwa ni F sharp, alafu A sharp na C sharp. Hiyo hapo. Kodi namba 1. Kodi namba 2 ni hii hapa. Kodi namba 2 inaundwa na 2, 4 na 6. Naona hiyo hapo. 2 ni G sharp, 4 ni B na 6 ni D sharp. Hii ni kodi namba 3. Kodi namba 3 inaundwa na 3, inaundwa na 5, inaundwa na 7. A sharp, C sharp, alafu na F. Kodi namba 4 hiyo hapo. Kodi namba 4 inaundwa na 4, 6 na 1. Naona kwa hiyo ni B, D sharp na F sharp. Tano ni hii hapa. Tano inaundwa na 5, inaundwa na 7 na 2. Kwa ni C sharp, F na G sharp. Tano. Kodi namba 6 ni hii hapa. Kodi namba 6 inaundwa na D sharp ambayo ni namba 6, 1 F sharp na 3 A sharp. 6, 1 na 3. Kodi namba 7 Hii hapa. Kodi namba 7 inaundwa na 7, 2 na 4. Naona, alafu tunaenda namba 1. Moja ni kama tulivyoanza mwanzo, inaundwa na 1, 3 na 5, F sharp, A sharp na C sharp. Kwa hiyo itakuja kusikika hivi: do ya kwanza, re ya pili, mi ya tatu, fa ya nne, so ya tano, la ya sita, ya saba, namba 1. Kwa hiyo ni unaweza kuanza taratibu ukifuatisha ngoma alafu kaenda na unaweza kuanza na mkono mmoja wa kulia, baadaye ukaja kushoto. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Hii ni kushoto. Turudie tena: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unaweza pia ukapiga kwa mikono yote miwili ukaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alafu 1. Ninaamini umenielewa vizuri. Nikutakia kila la heri. Kama bado hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe kupitia ukurasa huu. Bye na kwaheri kwa sasa.